Kwa ndugu zangu nimewaita hapa leo nikiwa na lengo maalum la kuambia kitu ambacho kinanisumbua kwa sasa hivi. Jamani, ndugu yenu mimi ninalogwa. Mjomba, mimi ninalogwa. Yaani sasa hivi wachawi wameniamlia, wameniwekea kikao kabisa. Kila jambo langu sasa hivi linagoma. Jamani, ninalogwa. Sasa nikaona kwa nini mambo yangu hayaendi, nikaamua nikae nifanye meditation. Umeona bwana? Nimetulia pale nikafanya kama Wachina. Nimekaa nimepiga meditation zangu vizuri kabisa. Nikaona kumbe mimi ninalogwa jamani. Na nina wachawi kabisa wananifuatilia, na sio mimi peke yangu, hadi familia yangu. Kwa sababu nikaona kabisa wakitoka kwangu mimi wanakuja kwenu nyinyi. Umeona? Kwa nikasema mimi niwaite mapema niwaambie nina tatizo gani ambalo wachawi washanipa. Inafika hatua mimi na muda wote nakuwa najikuna kuna kweli, mimi wakujikuna kipumbavu. Nimekuwa kama mtoto mdogo nikijikuna nakuwa nacheka. Kwa hiyo sometimes kujikuna napo kuna raha yake. Umeona bwana? Wachawi wameniloga mimi mwenzenu jamani, sasa hivi kila nikinyoa najikuta vipele vinanitoka. Na sio sehemu za huku tu, kwenye mabonde na milima, mpaka kwenye makwapa huko. Yaani nikinyoa na kiwembe kabisa, nikikaa dakika mbili tatu nasikia kuna vipele vinatoka afu nakuwa nawashwa. Kwa mfano nikijikuna kama hivi najisikia kucheka. Umeona? Kama kuna vipele humo, umeona bwana? Kwa sasa nikakaa nikafikiria sio kawaida yangu mimi. Inafika tu mimi namuingiza mwanamke ghetto nimpige mambo, lakini nikimuingiza kisha niona kwenye hiyo hali tu anajua mimi nina fungus. Kumbe mimi sina fungus. Mimi eti fungus mimi katika familia yetu kuna mtu ana fungus. Useme labda nimelisi au kwa babu kwa nani? Hamna mwenye fungus. Kwa nikasema hili ni swala la uchawi, swala la kishirikina. Lazima niwaite ndugu zangu niwaeleze ukweli tujue tunapambana nao vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi mirija yangu ya Safaricom imegoma kabisa ku injection. Kufanya kazi nzuri ya collective. Umeona? Kwa nikaona what I can't, nikaona ngoja niwaite ndugu zangu ili niwaambie impossible visibility to care away impossible alert. Au sio mjomba? Kwa nimekuja kuwaita nyinyi, nahitaji ushauri wenu nifanye nini, kwa sababu hili pepo linanifuatilia. Imefika tu mpaka nikasema au nikate visa my visa niende zangu Ulaya nikaishi Ulaya. Kwa nimewaita ndugu zangu kabla sijachukua maamuzi magumu. Mimi naweza nikajiua. Si unajua mimi nishajua mara ngapi? Nishajua kwa sababu ya mapenzi, nilivyotendwa na Ashura nilijuaga, si nakumbuka. Kwa bahati nzuri tu Mungu kanipenda ndio mpaka sasa hivi niko hai. Kwa hiyo cha msingi nahitaji ushauri wenu ndugu zangu kabla sijachukua maamuzi yoyote mabaya, nijue nafanyaje, kwa sababu sisi ni ukoo. Namna ninapenda kuona mwenzie anapotea, labda mjomba ndo afe kwa sababu tunalisi mali, si ndio? Kwa ndo hayo tu ndugu zangu, nahitaji msaada wenu, nahitaji majibu yenu ili nijue kwamba mimi nafanyaje. Kwa sababu haiwezekani mimi nikatoka vipele kijinga jinga na sio mbele tu. Mpaka center bolt ya nyuma, sema mbona nashushiaga gogo. Napo kuna vipele wakati sinyoi. Huu ni uchawi. Kwa nawasikilize jamani, nipeni ushauri kidogo.
Nimesikia vipele. Una vipele na vitamani kama vingekuwa vya kwangu. Unajua kuna raha yake bada. Vipele vina raha yake. Kuna hivi kweli kuna karaha kana kujaga kale. Lakini sasa na wewe mbona hujaniita nije nikusaidie sasa kunyoa? Unajua mimi dada yako jamani, dada yenu mimi nipo kwa ajili yenu. Mtu mwenye shida yoyote ile unaniita mimi nakusaidia. Unakunyoa tu, sikukunyoa tu, hamna kingine chochote. Wewe ni mdogo wangu. Nafumba tu macho, nafumba tu hivi macho, naanza tu kushika tu sehemu zingine sishiki, lakini nakuwa nashika tu kidogo, ndo naanza kukwangua sasa. Na kunyoa mimi ni fundi. Mimi nilikuwa kinyozi kipindi bado sijazaliwa. Hivyo hivyo nilikuwa kinyozi bana, mimi najua. Kwa hiyo wewe umekosea, cha kwanza hicho umekosea, ungeniita mimi nikakusaidia, hata hivyo vipele visinge kutoka. Alafu kingine usingenyolea wembe. Kuna njia nyingi ya kunyoa jamani, hata nyie namwambia msiku mkiota huku mtafute njia mbadala ya kunyoa. Kuna kisu. Rosho. Ungetafuta tu rosho ukafyeka tu. Unajua yale yakiwa makubwa sana yale unashika tu hivi unakata, unashika hivi unakata, au panga. Vitu kama hivyo. Wewe cha kufanya hapo, chukua tu, zirudishe zile nywele, zirudishe, tafuta hata super glue tu. Tafuta super glue, uzirudishe zile nywele, ndio utafute sasa panga, unyoe sasa. Hapo hamna vipele havitaota. Alafu wewe staili yako ya kunyoa sio hiyo ulionyolea. Wewe unanyoa kwa kwenda hivi. Unatakiwa unyoe kwa kwenda hivi. Unanyoa yani unapandisha yale makaka yale, unayapandisha hivi ndio unaanza sasa kunyoa hivi. Kwa kuja juu hivi ndio vipele havitakuja. Sasa wewe unakwangua kwa kwenda nyuma ndio nini sasa? Usikwangue hivyo tena siku nyingine. Ushauri wangu ndio huo. Jamani, mwikwako lumowerwa. Unataka kumoka hanke, nitanakenene nako kumoka.
Sasa jamani, naomba nipokee kijiti. Hivi nyinyi mnasema masuala ya kunyoa nyoa. Hivi hamkumbuki Samsoni alinyolewa nywele na Delila? Baada ya kunyolewa nywele nguvu ziliisha.
Hizi za kichwani tunanyoa tu, ndio maana tunajikuta watu wengine hatuna nguvu za kiume kwa sababu hatukutakiwa kunyoa nywele. Sasa mimi toka nywele zangu za chini toka zimeanza mpaka leo sijazinyoa kwa sababu natekeleza ile ahadi. Sije kajikuta mimi ndo Samsoni wa kipindi hichi. Sijijui, unaweza nikajikuta mimi ndo Samsoni. Kwa hiyo nywele za chini, ndugu zangu, na washauri tusinyoe. Mungu anaweza kawa amekupa kipawa, ukawa una nguvu za ajabu bila kunyoa. Mimi hapa nilipo mpaka leo hii sijawahi kunyoa. Nikienda kukata gogo, cha kwanza kabisa nina nusu saa kupekenyua mpaka nipate ile njia yenyewe. Ndio mjomba. We mjomba ndo mshauri mkubwa kwamba unaniambiaga ukinyoa sana unatoka akili. Kwa hiyo ukinyoa za chini pia unatoka akili. Hakuniambia nywele za wapi. Kwa hiyo mimi mwenyewe mjomba sinyoagi. Mimi za chini sizinyoi kweli. Alafu kingine huyu kaka yetu huyu analalamika kutoka vipele. Mimi kwenye njia ile njia ya Kijambio, hapa pembeni kuna jipu. Kuna jipu kubwa. Hapa nakaa kwa shida. Hapa nafikiria hospitali naendaje? Hapa nafikiria nikienda kutumbuliwa itakuwaje? Kelele gani nitakazozipiga? Hapo nyinyi mnasema sema tu masuala ya vipele, unatoka vipele unalalamika. Watu tuna majipu yamekaa pale kujamba tunashindwa. Mtu ukijamba kwanza unainua kidogo mguu. Unasikia maumivu wakati kujamba la. Wakati kila mtu anajua ukijamba na kukata gogo kuna starehe yake. Pale unapata mawazo. Kama unadaiwa kodi unasahau ukiwa unakata gogo pale. Haunasema uongo mjomba.
Ah, ni kweli.
Mjomba wewe ujambi.
Ah,
Mjomba wewe ujambi au nyinyi dada zangu nyinyi mjambi.
kwa wiki, lakini kwa wiki.
Kwa wiki unajamba. Kila mtu anajamba jamani hapa, kila mtu anajua jinsi anavyojamba. Na kila mtu anajua starehe ya kujamba. Kwa mimi jamani, huyu ana mapele kwenye pale mbele pale akinyoa. Ameambiwa anyoe kwa kwenda juu. Mimi namshauri anyoe kwa kwenda hivi. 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 Kwa sababu akienda kule juu pia anaweza akajikata vibaya kwa sababu anatumia kiwembe vya bei rahisi vya 100 100. Anyoe kwenda hivi. Akinyoa kwenda hivi, ananyoa kwenda, anaacha kiduku katikati. Akiacha kiduku hatatoka vipele. Au mimi nasema uongo? Achukue mwingine jamani, mimi ndio hayo tu nilikuwa nataka kumwambia. Anyoe kiduku, akinyoa kiduku mapele hayotomtoka.
Kwanza naomba nianzie hapo hapo kakaangu, kwenye swala la kunyoa kiduku. Unatakiwa unapotengeneza kwa kichwani na huko patengeneze hivyo hivyo. Kama kichwani umeweza kuweka bleach, kinachokufanya na huko chini usiweke bleach kitu gani? Bleach unajua na yenyewe dawa vipele hivyo inasaidia. Maana bleach ile iko kama poda. Kwa hiyo kuna vitu vingine vitu mnajitakia wenyewe. Alafu kingine kakaangu nikwambie kitu kusoma kuzuri. Wakati sisi wenzako tunapelekwa shule tunasoma, sio kama tulikuwa hatuna akili timamu. Kusoma kunasaidia. Kusoma kuzuri jamani. Wewe ulikataa shule ndio maana yanakukuta kukukuta zako. Tulifundishwa shuleni namna ya kuzitunza nywele za chini. Tulifundishwa, lakini wewe umeng'ang'ana ukajifanya kwamba wewe fundi makenika. Tunapigiana simu, tunaitana pa mimi saizi wanafunzi wakaribia kutoka mashuleni hivyo. Saa 4 muda wa mapumziko huu, Kachwe zangu zitadoda pale. Na kuja hapa najua nasikiza mambo ya maana eti kumbe nimenyoa nimetoka vipele. Sasa vipele nawe vya kutusumbua. Unakaa unatoka vipele unatuitisha kikao. Je, ungetoka mapunye? Sino ungekimbia jiji wewe. Ungetoka mapunye ingekuwaje? Kuna vitu vingine mjomba, naona nipigia kwa simu nasema kakako ana tatizo na kwa kama una akili timamu mjomba, tunakaa hapa eti kisa katoka vipele. Mimi kwa vimenitoka vipele sehemu nyingi tunasema nimetoka vipele vya ulimi mimi. Na nimekaa na lolooni. Alafu kitu kingine hivyo vipele kwanza vimetoka vile vya design gani kwanza tujue. Kwa sababu saa nyingine na wewe tukasema hapa kweli umelogwa lakini kumbe uchafu wako. Maana kaka yenu huyu mchafu huyu. Kile nikipita kwake kule mango zake, boxer zake hazieleweki. Ziko ovyo ovyo. Hajui kufua huyu. Vitu vingine hivi uvundo vinakufanya wewe utoke mipele huko chini, lakini sio mtu ukitoka vipele tu tayari nishalogwa. Ulogwa una kitu gani wewe? Huna gari, huna nyumba hapo ulipo, una simu yenyewe umefunga na rubber band, una kitu chochote cha thamani, unasema umelogwa. Unalogwa na nini? Una rangi nyeusi, una miguu mibovu. Yaani huna cha kufanya cha kumvutia mchawi akafanyia kukuloga. Ulogwa na matatizo gani? Tunakaa tunasumbuana hapa watu wenye akili zetu timamu. Sasa hizi muda kutafuta shilingi 100 100 huu wa kwenda kujikusanya kusanya, mtu unajua unaendesha vipi maisha, unasema umelogwa. Sasa ushauri wangu ni hapa. Mimi nilimsikiliza mwalimu wangu, ingawa mpaka leo hii na shule yangu yote niliyosoma sijui kutafuta thamani ya X sijui ina faida gani kwangu, lakini hapo niliyookota, kuna kusoma na kwenda kutoa ujinga. Mimi nimetoa ujinga. Ujinga uliotoa mimi ni mwalimu alisema kwenye zile nywele za chini kuna kitu kinaitwa gradient. Ukizitoa unatakiwa zile nywele uzichukue uzichemshe kwenye maharage. Hakikisha siku unanyoa jikoni kuna maharage, unazitia kwenye maharage unazichemsha. Ukishazichemsha ukinywa ule muunganiko kwenye utumbo pamoja na uterus, ukichanganya na ile uterus, zile nywele zinakwenda kusimama nzima nzima. Zinaposimama nzima nzima zinatokeza tena kwa upande huu ambao umezitoa. Kwa hiyo zinakuja zikiwa zimesimama hivi nzima nzima, hazitakuja na vipele. Kutokana na nini? Vile vijidudu vinavyosababisha vipele utakuwa umeshavichemsha kwenye maharage, na ile maharage kisha unakula. Na ukiwa usile peke kula na familia yako wote. Ingawa wao hazitawaota, zitakuota mwenyewe.
Umenielewa? Sijui ushauri wangu. Kaa chini, chemsha maharage, tena tafuta yale mekundu. Ikiwezekana njugu mawe. Yale ya Mbeya yale. Ukizichanganyia mle itakusaidia wewe kwa sababu kuna mfumo, kuna connection kati ya kutafuna maharage yenye manywele ya chini na uotaji wa kwenye kibaraza chako chini kinachotakiwa kuota nywele. Unakaa mtu mzima uelewi masomo kama ulikata shule ya nini wewe? Wewe ufanye hivyo chemshi.
Nafanya.
Sasa hebu nitie dole kwanza. La kusumbua sumbua hapa vitu vyenyewe vidogo vidogo kama hivyo. Hebu kachemshe maharage na nywele yako unywe. Mimi yangu ndo mjomba, kama nipokee nipokee, kama hutaki basi mimi nishamaliza. Tufanyeni haraka mimi nikauze kachori zangu shuleni, mnanichelewesha mimi. Ha? Manywele.
Yaani na wewe dada yake unajifanya umesoma ukatoa ujinga. Ni yale yale. Kwanza mimi ningegundua kabisa kwamba hiki kikao cha kipumbavu namna hii, mimi singekuja. Wewe bibi yako alikwambia wewe usifanye mapenzi bafuni. Wewe unafanya mapenzi bafuni. Faida yako hiyo. Kuna jini kipere lipo mle. Kufanya mapenzi mle ndio hasara yake hii. Halafu unatualika hapa kuja kufanya nini? Pumbavu wewe. Halafu siku zingine ukome. Unajidai sana momo, yani unajidai wewe ndio kwamba wewe ndio msomi mkubwa wakati hujasoma hata kidogo. Sasa na nyie yani mnampa ushauri, si mnampa ushauri si wa nini? Huyu kwanza alikuwa tungenyamaza kimya tumwache. Hapo mnatoa mawazo. Wewe dada yake ndio utaenda nayo kwa sababu siku zingine ulikuwa unamtetea sana. Leo unamkana unamwambia hajasoma. Wakati upumbavu ni wewe na yule ndio nyie marafiki. Leo unajidai kwamba mwenzio nini hajasoma atafanya nini? Connection si ungemsomesha sasa wewe. Yale manani yanaota vizuri. Mimi yani kusema ukweli. Alafu wewe kijana wewe. Na mwanzo uliongea neno nilitaka niinuke nikupige. Yaani unaniwazia kufa tu mimi. Nasema bora mjomba angekufa. Mimi sifi hata kile siku moja. Na kifo changu mimi kitakuwa ni sherehe kubwa kwa sababu mende wote watakuwa miguu juu.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 65 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishaachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa Tipa yake wewe.